Kupata taarifa mbalimbali ambazo zitajili katika chaneli hii, bonyeza maneno mekundu ambayo yako chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
What's up guys? Yes, it's the Fetore Media kwa mara nyingine tena. Tunakutana pande hizi kujuzana tena mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Bana, leo nimekuja na issue ya kumhusu Diamond Platnumz. Bana, as you know that Diamond Platnumz yuko nchini Kenya, kiafya hayuko poa na anaendelea kupatiwa matibabu. Lakini hivi punde kuna taarifa ambazo tumepokea kutoka kule nchini Kenya kuhusiana na hali ya Diamond Platnumz. Bana, usitoke, kaa hapo hapo, nakuja kukupa taarifa kamili ambayo inamhusu Diamond Platnumz. Yes. Bana, wadau wangu, kama tunavyofahamu ni kwamba Diamond Platnumz hapo nyuma, anamaanisha katika sikukuu zaidi, alikuwa mkoani Shinyanga, wilaya ya Kahama pamoja na mkoani Geita kwa ajili ya show. Bana, Diamond baada ya kutoka kule pia alielekea nchini Kenya kwa ajili ya show ambayo pia alipaswa kwenda kuiperform. Bana, Diamond aliondoka kule Kenya na akafika salama, lakini cha kushangaza ni kwamba siku ile ya show muda ulipofika, kilichokuja kushangaza mashabiki ni kwamba hawakumuona Diamond stejini, kitu ambacho kilipelekea mashabiki wengi kupiga kelele kwamba we just need Simba. Bana, wasanii mbalimbali wadogo kule nchini Kenya walifanya performance zao, waliingia stejini na muda ukaendelea kwenda, kitendo ambacho kilizua taharuki kubwa sana kwa mashabiki na kumhitaji Diamond Platnumz, huku wakipiga makelele wakisema we need Simba. Bana, kelele hizo ziliendelea kiasi kwamba mpaka yule msemaji wa siku hiyo ya show akaamua kukamata mic na kuambia kile kinachojili kuhusu kutoonekana kwa Diamond Platnumz stejini. Bana, yule msemaji alisema kwamba Diamond Platnumz hajisikii vizuri na yuko hospitalini anapatiwa matibabu, hivyo basi hatoweza kuperform siku hiyo. Bana, kitendo hicho kilifanya mashabiki waendelee kupiga kelele kwamba wanamtaka Simba, yani wanamtaka Diamond Platnumz. Bana, yule msemaji alichokifanya ilibidi aende moja kwa moja kule hospitalini na kumchukua daktari ili yeye aje kusema ukweli kuhusu hali ya Diamond ilivyo, pengine huenda mashabiki wakatulia. Bana, daktari alikuja mpaka pale stejini muda huo huo na akakamata mic akaanza kuwaelezea mashabiki kitu ambacho kinaendelea kumhusu Diamond Platnumz. Bana, daktari alisema hivi kwamba msanii huyo Diamond Platnumz hajisikii vizuri na yuko hospitali anapatiwa matibabu. Mashabiki walivyohoji juu ya kile ambacho nini kimetokea mpaka Diamond akawa hayuko poa, daktari alisema hivi kwamba as we know that Diamond Platnumz alikuwa na show zake kule Kahama pamoja na Geita, na pia alikuwa katika swaumu nzito, na ni kitendo ambacho pengine kilipelekea yeye asiwe vizuri, kwa sababu katika kipindi hicho cha swaumu yeye kipindi chote alikitumia kufanya mazoezi mazito ambayo yalikuwa yanahusiana na show yake ya Kahama, Geita pamoja na Kenya. Lakini pia kama tunavyofahamu ni kwamba Diamond Platnumz hana maelewano mazuri na mzazi mwenzake wa kike, namaanisha Mama Tiffah na Nillan, yani Zari the Boss Lady ambaye yuko kule nchini South Africa, namaanisha Afrika ya Kusini. Kwa hiyo hivyo vitu ni vitu ambavyo vilipelekea pia asiwe na ule uwezo wa mawasiliano mazuri na watoto wake, yani hana uwezo wa kuwaona wanaye, kitu kinachompa stress kubwa sana.
Kwa hiyo ukichanganya hivyo vitu vitatu, mazoezi ya performance, yes, na kutoelewana vizuri na mzazi mwenzake, pamoja na swaumu aliyokuwa nayo, inaweza ikawa ni sababu kabisa ambazo zimepelekea yeye kutojisikia vizuri, na hasa katika hizi purukushani za safari safari za kwenda kufanya show zake sehemu tofauti tofauti. Bana, hivyo ndo daktari alivyozungumza, lakini akamaliza kwa kusema kwamba matibabu yanaendelea na yoyote yatakayojili basi yatawekwa wazi. Bana, Agdofet Media hawakuishia hapo. Walichokifanya, waliondoka moja kwa moja mpaka hospitali hiyo ambayo inasemekana ndo amelazwa msanii huyo Diamond Platnumz, ili kwenda basi kumuona na kuangalia kama kunaweza kukawa na uwezekano wa kuzungumza naye na kumhoji yeye zaidi kwamba pengine nini shida paka akawa hivyo. Bana, Agdofet Online Media walienda mpaka hospitalini hapo, wakafanya jitihada za kutafuta chumba ambacho alikuwa pamelazwa Diamond Platnumz. Bana, kwa bahati mbaya ni kwamba kwa kweli hospitali tuliipata na chumba tulikiona, lakini kilikuwepo na ulinzi mkali sana kiasi kwamba tulishindwa kupata upenyo wa kupita na kwenda kumhoji Diamond Platnumz. Bana, juhudi lakini bado zinaendelea, ni kwamba hatujaishia hapo, na tutakuletea kile ambacho kitaendelea kujili kule nchini Kenya ambako msanii Diamond Platnumz anapatiwa matibabu. Bana, wadau wangu, hiyo ndo taarifa ambayo nimeona leo niwasogezee, na kwa taarifa zaidi fanya kusubscribe, bonyeza maneno mekundu ambayo yako chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.